Ite hivi leo nakuita unisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. Ulisema inaposhindwa nikuite, hivi leo nakuita unisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze. GBI nisaidie kusema ulisema, ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo, hivi leo nakuita unisikie, unisikie, usiende, usiende mbali, usiniache peke yangu, usiniache peke yangu, Mungu wangu, Mungu wangu unio. Sema tena, ulisema, ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo, hivi leo nakuita unisikie, nisikie, usiende mbali nami, usiende mbali, usiniache peke yangu, usiniache peke yangu, Mungu wangu, Mungu wangu uniongoze, nisaidie kwa mikono yako juu. Ulisema, ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo, hivi leo nakuita unisikie, nisikie, usiende mbali nami, usiende mbali, usiniache peke yangu, usiniache peke yangu, Mungu wangu niongoze, Mungu wangu unio. Endelea kuinua mikono ukisema ulisema, ulisema naposhindwa nikuite. Oh. Hivi leo, hivi leo nakuita unisikie, nisikie, usiende mbali nami, usiende mbali, usiniache peke yangu, niache peke, Mungu wangu niongoze, wangu uni. Mara ya mwisho pamoja, ulisema, ulisema naposhindwa nikuite. Hivi leo, hivi leo nakuita unisikie, nisikie, usiende mbali nami, usiende mbali, usiniache peke yangu, usiniache peke, Mungu wangu uniongoze, Mungu wangu uniongoze. Ulisema naposhindwa niite jina lako. Wangapi hapo wamekuja kuita jina la Yesu? Tumekuja tu kuita jina la Yesu, jina zaidi ya majina yote. Usiende mbali nasi, usituache peke yetu, Mungu wangu utuongoze. Ulisema tunaposhindwa tuliite jina lako. Siku ya leo tunakuita utusikie. Usiende mbali nasi, Usituache peke yetu, Mungu wetu, utuongoze. Mungu wangu uniongoze.
Today is a day of spiritual warfare.
Leo ni siku ya vita vya kiroho.
But before we start fighting,
Lakini kabla tuanze kupigana,
I want us to share a few nuggets about spiritual warfare.
nataka tuelewe vipengee mbalimbali kuhusu vita vya kiroho.
I want us to fight in the knowledge.
Nataka tuweze kupigana kwa ufahamu.
What is a spiritual warfare?
Je, vita vya kiroho ni gani?
Why should we fight?
Mbona tunastahili kupiga vita?
How can we fight?
Je, ni njia gani tupasavyo kupiga?
What are the expected results?
Je, matokeo ni yepi?
Praise the Lord.
Amen.
We are reading from Psalms chapter 2, Psalms chapter 2, verse 8.
Tunasoma Zaburi 2 aya ya 8.
But then let's start with Psalms chapter 2, verse 8. The Bible says, "Ask of me, and I will make the nations your heritage, and the ends of the earth your possession." That is Psalms chapter 2, verse 8.
Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Acts chapter 12 from verse 1. And that time Herod the king laid violent hands on some who belonged to the church. He killed James, the brother of John, with a sword. And when he saw that it pleased the Jews, he proceeded to arrest Peter also. This was during the days of the unleavened bread. And when he had seized him, he put him in prison, delivering him over to 4 squads of soldiers to guard him, intending after Passover to bring him out to the people. So Peter was kept in prison, but earnest prayers for him was made to God by the church. Verse 6. Now, when Herod was about to bring him out, on the very night, Peter was sleeping between 2 soldiers, bound with the 2 chains, and sentries before the door were guarding the prison. And behold, an angel of the Lord stood next to him, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him, saying, "Get up quickly." And the chains fell off his hands. And the angel said to him, "Dress yourself and put on your sandals." And he did so. And he said to him, "Wrap your cloak around you and follow me." And he went out and followed him. He did not know that what was being done by the angel was real, but thought he was seeing a vision. When they had passed the first and the second guard, they came to the iron gate leading to the city. It opened for them of its own accord. And they went out and went along one street, and immediately the angel left him. When Peter came to himself, he said, "Now I'm sure that the Lord has sent his angel and rescued me from the hand of Herod and from all that the Jewish people were expecting." When he realized this, he went to the house of Mary, the mother of John, whose name was Mark, where many were gathered together and were praying. May the word be blessed.
Mungu abariki andiko.
We can be seated.
Amen. Naomba tuketi.
Friend, I want to talk about spiritual warfare.
Marafiki, nataka kuzungumza kuhusu vita vya kiroho.
But before I share with us on spiritual warfare,
Lakini kabla tuweze kuzungumza kuhusu vita vya kiroho,
I want to thank God for what He's doing in our lives.
nataka nimshukuru Mungu kwa kile ambacho anakifanya maishani mwetu.
Today, I have two testimonies.
Leo hii Baba ana shuhuda mbili.
Praise the Lord.
Amen.
I think it was yesterday, part one,
Nadhani ilikuwa juzi
I'd gone to the barber shop to cut my hair.
alikuwa ameenda kinyozi kunyolewa.
And here was a girl
Pale palikuwepo binti fulani
who was standing at the door.
ambaye alikuwa amesimama pale mlangoni,
The Spirit of the Lord quickened me to share with her the word of God.
na Roho wa Bwana akamshawishi askofu aweze kusema naye neno la Mungu.
And the girl started crying.
Kisha huu msichana akaanza kulia
And she gave her life to the Lord.
na kisha akapokea Yesu.
I prayed for her in the barber shop.
Bila shaka askofu alimwombea pale pale kwenye kinyozi.
Praise be to God.
Amen.
The girl's name is called Cherop.
Huyo msichana anaitwa Cherop,
Cody is my witness. We were with Cody.
na Godi pale ndiye amekuwa pale Amen.
Praise the Lord. This morning, I was talking to my girls,
Leo hii asubuhi alikuwa anazungumza na binti zake,
and I heard Caro say that she's a head girl in her school.
na Karo alikuwa anasema kwamba yeye ndiye kiranja mkuu katika shule yao.
I don't take it for granted.
Baba hachukulii tu kimzaha hivyo.
If God is blessing us, we have to talk about it.
Kama Mungu anatubariki, hakika sharti tuseme.
I know she's not the first person to be a captain of a school.
Huenda yeye si wa kwanza kuwa kiranja mkuu.
We have had a young man in Kiungani from this church.
Tumekuwa pia na kijana fulani pale Kiungani kutoka kanisa hili, na leo hii ni huyu binti yetu.
And this time it is her. And again, I've heard our overseer is a secretary of 100 pastors.
Na pia overseer hapa bila shaka yeye ni katibu wa takriban watumishi wa Mungu 100.
And myself, I'm a secretary of 4,000 pastors in this county.
Baba askofu pia bila shaka ni katibu wa takriban wachungaji 4,000 katika kaunti hii.
There is something that is happening in the spiritual realm
Lipo jambo linalofanyika katika ulimwengu wa kiroho
that God is blessing us,
ambalo Mungu yuatubariki
even with the leadership skills.
hata katika masuala ya kuweza kuongoza.
Praise the Lord.
Amen.
We have a reason to give a testimony.
Tuna kila sababu ya kutoa ushuhuda.
Spiritual warfare.
Vita vya kiroho.
What is spiritual warfare?
Je, vita vya kiroho ni kitu gani?
It is an offensive battle.
Hivi ni vita vya kushambulia.
Offensive battle
Vita vya kushambulia kwa wale ambao ni waamini
of believers against the plans of the devil,
dhidi ya mipango ya shetani,
against the purposes of the devil,
kinyume na matakwa ya shetani,
against the action of the enemy,
kinyume na matendo ya muovu,
against the devil himself, and against the agents of the devil.
kinyume na shetani mwenyewe, na kinyume na wale wanaotumwa na huyu shetani.
Anytime you hear about spiritual warfare,
Kila mara unaposikia kuhusu vita vya kiroho, hivi ni vita
it is a battle for believers.
kwa wale ambao ni waamini.
Is the Lord.
Amen.
We wage war against the enemy
Tunainua vita kinyume na adui,
using the power of the Lord,
tukitumia nguvu za Mungu,
using the word of the Lord,
kutumia neno la Mungu,
using the revelation of the word.
kutumia ufunuo wa neno,
We fight the enemy.
tunampiga adui.
We speak scriptures against the enemy.
Tunanena maandiko kinyume na shetani.
Praise the Lord.
Amen.
Believers are in a spiritual warfare.
Waaminio wapo katika vita vya kiroho.
We are in conflict against unseen forces.
Tuko katika vita kinyume na nguvu zisizoonekana.
Praise be to God.
Amen.
In Ephesians chapter 6 verse 12,
Katika Waefeso 6:12
Paul said, put on the full armor of the Lord.
Mtume Paulo anasema kwamba basi mjivike dirii zote za vita,
The full armor of the Lord.
uvalie magwanda yote ya vita na upigane na huyu adui.
And fight the enemy. We are supposed to fight the enemy.
Tunastahili kupigana na huyu adui.
You are not supposed to be just on the defensive side.
Haufai kuwa tu yule ambaye anajilinda.
No. You need also to be on the offensive side.
Haufai kuwa hivyo. Nawe pia unafaa kushambulia katika safu ya ushambulizi.
You are supposed to wage war against the enemy.
Inua vita dhidi ya yule adui.
To run to the battlefield.
Ukimbie ukiendelea katika uwanja wa vita.
To throw a missile to the devil.
Utupe vilipuzi kwa yule adui.
To hit the enemy.
Uende ukutane na huyu adui.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And this didn't start yesterday.
Na haya mambo hayajaanza jana.
In the beginning, in Genesis chapter 1,
Katika Mwanzo 1
from verse 1 and 2.
aya ya kwanza hadi aya ya pili pale
The Bible says in the beginning,
inasema kwamba hapo mwanzo
it was void.
ilikuwa na utupu.
The earth was void.
Nchi ilikuwa na utupu fulani.
There was a lot of darkness.
Kulikuwa na giza totoro.
There was need to fight that darkness.
Kulikuwepo na haja ya kupiga hilo giza.
There was need to bring decency in the earth.
Kulikuwepo na haja ya kuleta utaratibu hapa duniani.
And God stood and spoke
Na Mungu akainuka na kunena,
that let there be light.
akasema kwamba basi pawe na mwangaza.
And there was light.
Hivyo basi kukawa na mwangaza.
We fight using our mouth.
Tunapigana vita kutumia midomo yetu.
Never sit on your mouth.
Usikalie kinywa chako.
It is the biggest weapon you have been given.
Hiyo ndio silaha madhubuti ambayo umepewa.
Learn to use your mouth against the enemy.
Jifunze kutumia kinywa chako kinyume na adui.
God spoke to the darkness.
Mungu alinena kinyume na hilo giza.
God spoke and called the light to come over.
Mungu alinena akaitisha mwanga ukawa,
And there was order in day one.
na kukawa na utaratibu siku ya kwanza.
If things are not going right in your life,
Kama mambo hayaendi vizuri maishani mwako,
learn to speak into that life.
jifunze kunena katika maisha hayo.
Learn to quote scriptures upon that situation.
Jifunze kunukuu maandiko kwa ile hali.
Speak something.
Nena jambo.
Fight with your mouth.
Piga vita kutumia kinywa chako.
Praise be to God.
Amen.
When the earth had no form and was void,
Wakati nchi ilikuwa na utupu,
God had to speak.
Mungu alistahili kunena jambo.
He had to wage war.
Alistahili kuinuka na kufanya vita.
Praise be to God.
Amen.
There are a number of cases in the Bible
Kuna mifano tu mbalimbali katika Biblia
showing that we need to fight or to wage war.
inayodhihirisha shahiri shahiri kwamba sharti tupigane vita.
Praise the Lord.
Amen.
For the children of Israel to be released from captivity in Egypt,
Ili wana wa Israeli waweze kuondolewa katika kifungo pale Misri,
Moses had to wage war.
Musa alistahili kupiga vita.
A man of God had to fight Pharaoh.
Mtu wa Mungu aliinuka kinyume na Farao.
He fought this man so many times.
Alipigana na huyu Farao kwa takriban miaka mingi tu.
He didn't give up.
Yeye hakukata tamaa.
Even when it looked as if he was failing,
Hata ilivyoonekana kana kwamba atashindwa,
he was on it again the following day.
yeye alienda pale siku ya pili.
He was on it again the next day
Siku iliyofuata alienda tena
until the children of Israel were released.
hadi wana wa Israeli wakaachiliwa.
Warfare should be our lifestyle.
Vita inafaa iwe ni kama kauli mbiu yetu.
Warfare should be our lifestyle.
Vita inafaa iwe maisha yetu ya kawaida.
Praise the Lord.
Amen.
There are many examples in the Bible
Ipo mifano mingi katika maandiko
where spiritual warfare was made.
ambapo vita vya kiroho viliinuliwa.
I've already talked about Moses.
Nishakueleza kuhusu mtumishi wa Mungu Musa.
Praise be to God.
Amen.
In Joshua chapter 10,
Katika Yoshua mlango wa 10,
for the children of Israel to inherit the promised land,
ili wana wa Israeli warithi nchi ya ahadi,
Joshua had to wage war against the tribes that were inhabiting that land.
Yoshua alipaswa kuinua vita dhidi ya makabila waliokuwa wakiishi katika ile nchi ya ahadi.
Listen to me.
Sikia hili.
The children of Israel had been promised that land.
Wana wa Israeli walikuwa wameahidiwa nchi ile.
The land was there, but the land was occupied by other people.
Nchi ile ilikuwepo, lakini nchi hiyo ilikuwa inatwaliwa na watu tofauti.
He had to fight for the children of Israel to inherit what was theirs.
Ilimpasa apige vita ili wana wa Israeli waweze kurithi kile ambacho kilikuwa chao.
Whatever that is yours, my brother,
Kile ambacho ni chako,
whatever that is yours, my sister, is in the hands of another person.
kilicho chako dadangu, ipo katika mikono ya mtu fulani.
It is in the custody of another person.
Ipo katika mikono ya mtu fulani.
You need to learn to wage war
Unastahili kusimama kupiga vita
for you to inherit what is yours.
ili uweze kurithi kile ambacho ni chako.
Whether you were promised, whether you were allocated, there is need to fight for your right.
Hata kama ulikuwa umeahidiwa, hata kama ilikuwa imeratibiwa upate, ipo haja upiganie haki yako.
The children of Israel fought war upon war.
Wana wa Israeli walipiga vita kwa vita.
They captured Jericho.
Waliweza kuteka nyara mji wa Yeriko.
They had to capture also Ai.
Sharti wakateka nyara Ai.
Until they captured these territories,
Na hili waweze kuteka mateka maeneo haya, hawakuwa na chochote cha kurithi.
they had nothing to inherit. That is how important it is.
Huo ndio umuhimu wa haya tunayosema.
You need to fight to get your right.
Unastahili kupigana ili upokee haki yako.
Praise be to God.
Amen.
Paul also had to fight something.
Mtume Paulo pia alipiga vita kitu fulani.
In 1 Corinthians chapter 15, verse 32.
Wakorintho wa kwanza,
1 Corinthians chapter 15, verse 32.
katika Wakorintho wa kwanza 16:32.
Paul fought with the beast at Ephesus.
Hivyo basi Paulo akapigana yule mnyama pale Efeso.
It is important to us to know that there are territorial spirits,
Sharti tufahamu kwamba kuna maroho ya kimaeneo,
territorial powers,
nguvu ama miliki za kimaeneo
which we are supposed to fight.
ambayo sharti tupigane dhidi yazo.
Praise the Lord.
Amen.
He fought the beast.
Akapiga vita yule mnyama.
Deborah and Barak
Hata Barak na Debora
fought against Sisera and Jabin
walipigana na yule adui Sisera.
in Judges chapter 4 and chapter 5.
Na hiyo inapatikana katika Waamuzi 4:5.
Elijah and Elisha,
Hata watume ambapo manabii Elisha na Elia
they also fought in 1 Kings chapter 17, 18, and 19.
nao pia ilibidi wamepiga vita katika Wafalme wa Kwanza.
Also in 2 Kings chapter 1 up to chapter 9,
Wafalme wa Pili 2-9
we see territorial watchmen
tunaona wale walinzi wa kimaeneo
who build territorial watch posts
ambao walikuwa wameinua nyara na wakainua pia maombi
and prayer and watchtowers.
na wakasema pale ili kutizama.
There is need for spiritual warfare.
Kuna haja pale ya kuweza kupigana vita vya kiroho.
Praise the Lord.
Amen.
And from where we have just read in Acts chapter 12
Na kutoka tu pale ambapo tumesoma katika Matendo ya Mitume 12,
is another case, an illustration of spiritual warfare.
na pia tunaelezwa ufaafu wa vita fulani vya kiroho.
Allow me to go deeper here a bit,
Niruhusu niingie hapo kwa kiduchu,
because this is a passage that is going to guide us to pray.
kwa sababu haya ni maandiko yatakayotusaidia katika uombezi.
In Acts chapter 12,
Katika Matendo ya Mitume 12
the Bible says that the devil, who is represented here by Herod the king,
tunaambiwa kwamba huyu shetani amefananishwa hapa na Herode mfalme.
he rose to fight the church.
Aliinuka kupiga vita kanisa.
The devil decided to frustrate the work of Jesus.
Shetani aliamua kufanya kazi ya Yesu ionekane bure kabisa.
Jesus had built his church in 3.5 years.
Yesu alikuwa amejenga hekalu lake kwa takriban miaka 3.5.
He had set leadership.
Alikuwa ameweka pale uongozi.
People were getting saved.
Watu walikuwa wanaokoka.
The church was increasing day in, day out.
Kanisa ilikuwa inaongezeka usiku na mchana.
On the day of Pentecost, the Bible says 3,000 gave their lives to Jesus.
Siku ya Pentekote watu takriban 3,000 walipokea Yesu.
The devil was not happy about this.
Shetani alikwazika.
Listen to me.
Sikia hili.
The devil is never happy when you are doing well.
Shetani hapendi tunapofanikiwa.
When the saints were celebrating the breakthrough,
Wakati watumishi wa Mungu walikuwa wanasherehekea uvuvio ule,
the devil was planning how he was going to fix the church,
shetani pia alikuwa anajipanga aone jinsi atakavyopiga vita, jinsi atakavyoharibu lile kanisa.
how he was going to vex the church. The Bible says he got hold of James.
Maandiko yanasema kwamba alimkamata Yakobo.
Now, James was one of the disciples of Jesus.
Yakobo ni mojawapo wale
In fact, the internal cabinet of Jesus,
alikuwa miongoni mwa wale wa uandani sana.
the closest disciples, they were James, Peter, and John.
Alikuwa wandani sana wa Yesu. Walikuwa Yakobo, Petero na Yohana.
So the devil got hold of the best of Jesus.
Kwa hivyo shetani akamkamata yule bora zaidi wa Yesu.
The Bible says he killed him by the sword.
Na maandiko yanasema kwamba akamuua kwa upanga.
He slain a servant of God.
Alimchinja mtumishi wa Mungu.
He killed the disciple of Jesus.
Alimuua mfuasi wa Yesu
This was to demoralize the saints.
ili kuwashusha mioyo waaminio.
This was to frustrate the church.
Ilikuwa ni kuwaonyesha kwamba hawajafanikiwa.
Are you listening to me?
Unasikiza hili?
The devil is never happy.
Shetani hapendi.
He is not happy when we are doing well.
Yeye hapendi wakati tunafanya vizuri.
A man of God was killed in a shameful way.
Mtumishi wa Mungu aliuawa kifo cha aibu.
They cut his head off.
Walikata kichwa chake.
And the Bible says,
Na maandiko yanasema hivi,
when he saw that it was good in his eyes,
wakati Herode aliona kwamba ilikuwa ni vema kwa macho yake,
when it pleased him cutting the head of a disciple,
alipoona kwamba kumchinja Yakobo ilikuwa inapendeza macho,
he looked for Peter, another confidant of Jesus.
akamtafuta pia Petero. Huyo pia ni wandani wa Yesu.
The Bible says he seized him.
Maandiko yanasema kwamba alimkamata.
Be on the watch, you can be seized.
Kuwa makini sana, unaweza ukakamatwa.
The devil is ever laying his violent hands against the saints.
Shetani kila siku anapiga vita sisi tunaoamini.
When he killed James by the sword,
Alipomuua Yakobo kwa upanga, akaona kwamba inafurahisha.
it pleased him. And he looked around and got hold of Peter.
Akatizama pande zote, akamkamata pia Petero.
Maybe he wanted to behead him again.
Huenda alitaka pia huyu amkate tu kwa upanga.
He wanted to kill him shamefully.
Huenda alitaka pia kumuua kifo cha aibu kama yule Yakobo.
Because the Bible said it pleased him.
Kwa sababu maandiko yanasema kwamba ilimfurahisha.
Hallelujah.
Amen.
Never sleep, my friend.
Usilale rafiki yangu.
Don't slumber.
Usisinzie.
You could be the next one on the line.
Huenda wewe ndiwe yule anayefuata.
The church should not sleep.
Kanisa halistahili kulala.
Anytime you hear your colleague has been beaten,
Wakati unasikia mwenzako amepigwa,
your friend has been beaten,
rafiki yako amepigwa,
your fellow Christian has been beaten, you should not sleep.
Mkristo mwenza kapigwa, hufai kulala.
You are the next one on the line.
Wewe ndiwe unayefuata.
It pleases the devil.
Ilimfurahisha shetani.
Praise be to God.
Amen.
The Bible says he got all of Peter
Maandiko yanasema kwamba akamkamata Petero
and he seized him.
na akamfunga.
He tied his hands, his feet, and he put him in the inner side of the inner part of the inner part of the prison.
Akafunga mikono yake, akafunga pia miguu, akamweka ndani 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 ya gereza,
And he put there a squad of soldiers.
na akaweka pale walinzi wanajeshi
They were guarding Peter 24/7
wanamlinda Petero takriban masaa 24 kwa siku.
in the squads of 4.
Wako pale kwa takriban wanne wanne.
That was maximum prison.
Bila shaka hilo ni jela la juu zaidi.
When the devil gets hold of you,
Shetani anapokukamata wewe
he will size you up.
atakufunga.
Apart from sizing you, he will put you in the inner part of the inner part of the prison.
Kando na kukufunga, atakuweka ndani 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 ya jela
He will try to ensure that we don't see you again.
ili ahakikishe kwamba hatutawahi kukuona tena wewe.
His purpose is to finish you completely.
Lengo lake ni kukumaliza kabisa.
He will put their maximum security.
Ataweka pale ulinzi wa kimataifa.
Demons to guard you.
Ataweka pale hayo majini, mapepo yake ya kulinda, ili usitoke nje tena.
Mapepo kukulinda. So that you don't come forward again. You don't pop up again.
Usiwahi inua kichwa tena.
You don't resurrect again.
Usiwahi fufuka tena.
He will put a big stone against your life to stop you, never to come up again.
Ataweka jiwe kubwa kinyume na maisha yako, ikuzingire ili kuzuia usiwahi toka nje.
His plan was to ensure that Peter does not escape.
Mpango wake ni kwamba Petero asiponyoke.
And the Bible says there was a Passover.
Na maandiko yanasema bila shaka ukawa na Pentekoste.
He wanted to shame him immediately after the Passover.
Alitaka aweze kumwaibisha hadharani.
Immediately after the children of God celebrating the Passover,
Pindi tu baada ya hiyo sherehe,
he wanted to nullify the celebration
alitaka afanye ule
by killing one of the confidants of Jesus.
kwa kumuua mtumishi mmoja wa Yesu.
The plan of the devil
Bila shaka maamuzi yake na mipango yake ni kukumaliza wewe.
is to finish you. Never play around.
Usiwahi cheza.
Praise be to God.
Amen.
This was maximum security.
Huu ulikuwa ulinzi wa hali ya juu.
It was kind of a maximum prison.
Ilikuwa ni kama jela ya hali ya juu sana.
Praise the Lord.
Amen.
His motive was to shame the church.
Lengo lake ilikuwa ni kuaibisha kanisa.
Immediately after the Passover, frustrate the efforts of the Christians.
Pindi tu baada ya kusherehekea, Aweze kufanya zile nguvu zenu zionekane kwamba bure.
But I have good news for you.
Lakini na habari njema kwako wewe.
The Bible says the church gathered in the house of Mary.
Biblia inasema kwamba kanisa zikasimama katika nchi ya Maria.
Verse 12 says the church gathered in the house of Mary.
12 kwamba kanisa likafanya mkusanyiko pale katika nyumba ya Maria.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let's give our mighty hand clap for that church.
Tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya kanisa.
Tupigie Yesu makofi kwa kanisa hilo.
Makofi kwa hilo kanisa.
That church gathered in the house of Mary.
Hilo kanisa lilisimama pale katika nyumba ya Maria.
When they heard that one of their own
Waliposikia mwenzao
had been slain in a shameful manner,
tayari amekufa kifo cha aibu,
when they heard that one of their own has been arrested to be ashamed again, they gathered in the house of Mary.
waliposikia kwamba mmoja wao amekamatwa aibishwe tena, waliinuka katika nyumba ile,
They gathered in the house of Mary and they started praying.
wakakusanyika katika nyumba ya Maria na wakaanza maombi.
They said, enough is enough.
Wakasema, imetosha, imetosha, yatosha, yatosha.
Enough is enough. Satan, you are not going to continue.
Shetani, hautaendelea hivi.
We are going to put a stop on your life.
Tunaenda kuweka mwisho kwa tunakukomesha,
We are putting a stop on your action. We are going to put a stop on your mission.
tunakomesha mipango yako.
This time round, you are not going to kill Peter the way you killed James.
Raundi hii hauendi kuua Petero vile ulivyomuua Yakobo, haiwezekani.
No. No.
Tumekataa.
And today we want to gather.
Na leo hii tumekuja kukusanyika,
We want to stop that enemy.
tunataka tumnyamazishe huyo adui,
That devil who killed James.
huyo shetani aliyemuua Yakobo,
We want to stop him.
tunataka kumkomesha.
Now, death is a way through which we shall go to heaven.
Hivyo basi, mauti ndiyo njia ambayo tunafuatia tukienda mbinguni.
We are aware that it is a gateway to heaven.
Tunafahamu kwamba ni lango la kuingia mbinguni,
We are also informed
na pia tumefahamishwa kwamba
that we have the angels of God who bring death.
tuna malaika wa Mungu ambao wanaleta mauti,
And we are also aware that there are angels of the devil that bring death.
na pia tunafahamu kwamba pana malaika wa shetani ambao pia wanaleta mauti.
And when the angel of God comes to bring death,
Na malaika wa Mungu anapokuja kuleta mauti,
the major purpose is to give you an opportunity to go to heaven.
lengo kuu ni kukupa wewe fursa ya kwenda mbinguni.
But when the angel of the devil comes and takes away your life,
Lakini huyu malaika wa shetani anapokuja kuchukua maisha yako, lengo lake ni kukuua,
the motive is to kill you, not even to survive the next death.
sio hata ili uweze kunusurika kifo cha pili.
Praise the Lord.
Amen.
Those who die through God's plan, the Bible says they sleep in the Lord.
Wanaokufa kwa mipango ya Mungu, maandiko yanasema kwamba wanapumzika kwa Mungu,
They sleep in the Lord.
wanalala kwa Bwana.
But those who die in a shameful way,
Lakini wale wanaokufa kifo cha aibu, hii ni kazi ya adui.
this is the work of the enemy. It is not God's idea.
Haya si maneno ya Mungu, sio mapenzi ya Mungu
It is not God's will that children should be buried by their parents.
ya kwamba wazazi wazike watoto.
No, it is God's will that you as a young person, you should bury your parent.
Haipaswi hivyo. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba mtoto amzike mzazi, sio mzazi kumzika mtoto.
You should take care of your parent.
Unafaa kumtunza mzazi, unafaa kumlinda na kumtunza mzazi.
You should nurse your parent. You are like an arrow in the hand of a soldier
Wewe ni kama mshale katika mkono ili uweze kumpa ulinzi mzazi wako.
to defend your parent. You are a soldier at the gate
Wewe ni jeshi ambaye amesimama katika lango
to protect your own.
ili uweze kulinda nyumbani kwenu.
And anytime you are slain earlier,
Na wakati wote ambao unakufa mapema,
at times it affects even the parent to die early.
wakati mwingi pia hata inaathiri wazazi wakafa mapema.
That's why the church gathered
Ndiposa kanisa lilikusanyika wakasema, tawe,
and said, no, if Peter is going to die,
kama Petero pia atakufa hivi,
if Peter will die,
iwapo Petero atakufa,
then the church is going to die.
basi hata kanisa pia litakufa.
There are people who will lose hope because their leaders have been slain.
Kuna watu watapoteza tumaini kwa sababu kiongozi ameuawa.
And they said, this is enough.
Wakasema tawe, yatosha.
Praise the Lord.
Amen.
And they prayed.
Na hivyo wakaomba.
Serious prayer.
Maombi ya kumaanisha.
Prayer of the righteous.
Ni maombi ya mtakatifu.
Bible says the prayer of a righteous man
Kwamba maombi ya mwenye haki
will accomplish a lot.
itatenda makubwa.
They gathered and prayed.
Walikusanyika wakaomba.
And a corporate prayer can kill a territorial spirit.
Na maombi ya kwa pamoja inaweza kuua roho ya kimaeneo.
Praise the Lord.
Amen.
It's like a scanned missile.
Bila shaka hicho ni kama kilipuzi.
The Bible says when two or three are gathered in his name
Wawili watatu wanapokusanyika katika jina la Mungu na wanakubaliana kwa jambo lolote hapa mbinguni ama kule duniani, itatendeka kwao.
and they agree on any matter, here on earth or in heaven, it shall be theirs. Corporate prayer.
Maombi ya pamoja ya muhimu sana.
Very important. Today we are here as a corporate to fight the spirit of death.
Leo hii tuko hapa kama mkusanyiko tupigane hili roho la mauti,
Not in our family anymore.
sio katika familia yetu tena.
Not in our church anymore.
Tumekataa, sio kanisani tena.
Not in our tribe anymore.
Tumekataa, sio kwenye jamii tena, sio nyumbani kwetu tena.
Not in our area anymore. We are refusing this.
Tunakataa hili.
I say we are refusing this.
Nasema tunakataa.
We are refusing this. In the name of Jesus.
Tunakataa hili katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
We are racing against it.
Tunainuka kinyume chake.
We are saying no more.
Tunasema sio tena.
No more.
Haitafanyika tena.
No more.
Imetosha.
Bible says when they started praying and their prayers touched heaven, friend, heaven responded.
Maandiko yanasema walipoanza maombi na maombi yakagusa mbingu, na mbingu ikajibu.
Heaven responded.
Mbingu ilijibu.
Heaven will always respond when we agree in prayer.
Mbingu lazima itajibu tunapokubaliana kwa maombi,
When we pray in spirit and truth, heaven will agree.
tunapoomba kwa roho na kwa kweli, hata mbingu itakubali, mbingu itaitika.
Heaven will respond. And the Bible says it sent somebody.
Na inasemekana, ikasemekana hivi,
Heaven sent an angel.
na mbingu ikatuma malaika.
Ay, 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 ay. Heaven sent an angel.
Mbingu ikatuma malaika.
Listen to this.
Sikia hili,
Heaven sent an angel.
mbingu ilituma malaika.
In heaven we have two types of angels.
Kule mbinguni kuna malaika sampuli mbili.
We have angels that deliver messages.
Kuna malaika wa kupeleka ujumbe, hao ni kama malaika Gabrieli ambaye alimpelekea Maria
They are like Angel Gabriel, who took message to Mary that you are going to conceive.
kwamba wewe uzao wa tumbo lako ni ubarikiwa.
And also we have warring angels, like Angel Michael.
Na pia tuna malaika wa vita kama malaika Mikaeli.
Hallelujah.
Amen.
They come with a sword.
Bila shaka ana upanga.
I'm sure when they gathered in the house of Mary, when they started praying, the angel that was released was Angel Michael.
Nina uhakika kwamba walipokusanyika katika nyumba ya Maria, walipoanza kupepeta maombi, malaika aliachiliwa, alikuwa Mikaeli mwenyewe.
Are you there? Angel Michael was released.
Shakaskata. Malaika Mikaeli aliachiliwa.
And the Bible says he beat the ladder.
Na tunaambiwa kwamba yule malaika akaja na akapiga.
He came and the soldiers could not see him.
Alikuja na hata wale walinzi hawakumuona.
He passed the first window.
Alipita lindo la kwanza, lindo la pili pia akavuka,
He passed the second window. And he entered into the arena of the prison.
akaingia ndani.
Hallelujah.
Amen, amen.
Inside the arena,
Akaingia ndani mle.
Peter was asleep.
Petero alikuwa amelala.
He was sleeping in prison.
Alikuwa ametulia tu, amelala pale kwenye gereza.
His hands are tied,
Mikono imefungwa,
but he was asleep.
ila alikuwa amelala.
His shoes and clothes are off. They had removed them.
Walikuwa wamemuondoa viatu, hata mavazi wameondoa.
Just naked but sleeping.
Alikuwa uchi ila amelala
Between soldiers,
katikati ya walinzi,
but still sleeping.
ila bado amelala.
I want to submit to us that it is not easy to sleep in prison.
Nataka niwahakikishie kwamba si rahisi kulala gerezani.
I've been to prison before.
Baba yeye amekuwa gerezani, sio mimi.
You cannot sleep in prison.
Huwezi lala kule.
It's not a comfort place to sleep.
Pale sio sehemu ambapo utalala.
But I want to say, because of the prayers in the house of Mary,
Lakini kwa sababu ya maombi yaliyofanyika katika nyumba ya Maria, kwa sababu ya maombi ya waaminio,
because of prayers of the faithful, because of the intercessory prayers, because of the spiritual warfare, somebody in prison could sleep.
kwa sababu ya maombi, kwa sababu ya vita vya kiroho, mtu kule gerezani.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let's give a mighty hand clap to Jesus.
Tumpigie Mwenyezi Mungu makofi ya nguvu.
When the saints pray,
Wakati watakatifu wanaomba,
when the saints Pray,
Wakati watakatifu wanaomba,
you can find sleep in your problem.
utalala hata kama uko kwa shida.
It shall be well in your storm.
Itakuwa nawe pale ulipo kwenye dhoruba.
Are you listening to me?
Amen, amen.
I say it will still be comfortable in your fire.
Nasema bado tu utajihisi uko sawa.
You didn't hear that. When the saints are praying,
Wakati watakatifu wanaomba,
when they are waging war on your behalf,
wakati wameinua vita kwa niaba yako,
you can afford sleep where people don't sleep.
mahali watu hawalali, wewe utajikuta tu umelala.
Hallelujah.
Amen.
You can afford smile where others don't smile.
Unaweza tabasamu mahali watu wamekasirika.
Peter was sleeping in prison while he tied his hands in the midst of soldiers.
Yaani Petero amefungwa mikono, amefungwa miguu katikati ya walinzi na bado amelala.
Praise the Lord.
Amen.
The Bible says the angel hit him at one side.
Biblia inasema hivi kwamba yule malaika akampiga pambaja.
Just before he hit him, there was a lighting in prison.
Tunaambia kwamba kulikuwa na radi pale kwenye gereza.
Nuru. There was a light in the prison.
Kulikuwa na mwanga ama nuru katika gereza.
And this light was to identify Peter from the rest of other prisoners.
Na huo mwangazo ulikuwa ni wa kumtambua Petero kutokana na wale wote ambao walikuwa wamefungwa mle.
Let me make an observation here.
Acha niseme tena hivi.
When the saints gather and pray in your favor,
Wakati waaminio wanakusanyika kuomba kwa niaba yako, Mungu atakutafuta.
God will locate you. Help will locate you.
Msaada utakutafuta.
In the midst of many, there will be a lighting.
Katikati ya wengi kutakuwa na mwangaza.
There will be a lighting that will single you out.
Kutakuwa na mwangaza ambayo itakumulika wewe.
That will single you out.
Itakumulika tu wewe.
Are you listening to me?
Unasikia hili?
When they pray, power will locate you.
Wakati waliomba, nguvu itakuja kwako.
There was a lighting in prison that singled Peter out of other prisoners.
Kulikuwa na mwanga ndani ya gereza ambayo ilimweka kando Petero kutokana na wale wengine wote.
And then the angel hit him one side
Na kisha malaika akampiga pambaja sehemu moja ili kumwamsha.
to wake him up. Friend, at times, some miracles come by a beating.
Wakati mwingine miujiza mingine huja kwa kipigo.
It's better I tell you.
Aha. Aha, aha.
At times, there are some miracles that come with a beating.
Wakati mwingine ipo miujiza ambayo inakuja kwa kupiga.
The Bible says the year King Uzziah died, Isaiah saw the Lord.
Kwamba ule mwaka mfalme Uzia alipokufa, Isaya alimuona Mungu.
That's not a good statement.
Sio matamshi mazuri.
Somebody had died.
Yaani mtu alikuwa ameaga,
But because of that death,
lakini kwa sababu ya mauti hayo kuna kitu kilifanyika.
there is something that happened. Some beating
Kipigo fulani inakuja kama imejazwa.
come loaded. Some miracles come by a beating.
Miujiza mingine inakuja kwa kupigwa.
Don't condemn everything that come your way.
Usikemee tu kila kitu kinachokuja.
Learn to appreciate.
Jifunze pia kushangilia.
Thank God in good and in bad.
Kwa mambo yote mazuri mabaya, shukuru Mungu.
Thank God for good and for bad.
Shukuru Mungu kwa wema ama kwa ubaya.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
The angel addressed Peter.
Huyu malaika akaja akazungumza na Petero.
Praise the Lord.
Amen.
I said the angel started talking to Peter.
Huyo malaika akaja akaanza kuzungumza.
When the church gather and pray,
Wakati kanisa lilikusanyika kuomba,
the angel will start talking to you.
malaika ataanza kukunenea.
In your prison, still the angel will talk to you.
Hapo tu ndani ya gereza lako malaika bado ananena.
In your shame, the angel will talk to you.
Hapo tu katika aibu yako bado malaika yuaja kunena nawe.
Praise the Lord.
Amen.
Some of you have never had an encounter with the angel.
Wengine wetu hatujawahi kutana na malaika.
Listen to me.
Sasa sikia.
If the church will gather and pray,
Kama kanisa litakusanyika kuomba,
the service of the angel will start coming our way.
bila shaka huduma za malaika zitaanza kuja kwetu.
The Bible says angels are small servants to our service.
Kwamba malaika ni watumishi wadogo kwetu.
They were created below human beings to serve you and me.
Waliumbwa chini ya mwanadamu ili wakutumikie wewe, wanitumikie pia mimi.
Are you there?
Unasikia hili?
Some of us, we have not been served by angels.
Wengine wetu hatujahudumiwa na malaika.
You have not had an opportunity of being served.
Hatujapata fursa ya kuhudumiwa na malaika.
Listen to me.
Lakini sikiza hili.
If the corporate prayer will be released,
Iwapo maombi ya pamoja itaachiliwa,
angels will start attending to us.
malaika wataanza kutuhudumia.
Angels will start revealing some things to us before they happen.
Malaika wataanza kutufunulia mambo fulani kabla yafanyike.
We shall start seeing visions.
Tutaanza kuona maono.
We shall start plucking into spiritual life.
Tutaanza kuingia katika maisha ya kiroho.
We shall experience angelic help.
Tutakuwa na muonekano na mkutano wa kiroho.
We shall have dialogue with angels.
Tutaanza kunena na malaika.
The angel was speaking to Peter.
Malaika alikuwa anazungumza na Petero.
He told him, dress up, put on your shoes, put on also your clothes, and follow me.
Akamwambia, valia bwana. Valia viatu. Valia pia mavazi yako. Nifuate.
That brings me to another point.
Hili inaleta neno la pili,
The angel led Peter outside the prison.
kwamba malaika alimuongoza Petero nje ya gereza.
When we do corporate prayers, we get the leadership of the angel.
Tunapoomba pamoja tunapata muongozo wa malaika.
The angel started leading him.
Malaika akaanza kumuongoza Petero.
Passed the first window.
Anapita lindo la kwanza,
They passed the second window.
lindo la pili pia,
They passed the third window.
lindo la tatu pia.
And they reached on the steel door.
Wakafika katika lango la chuma,
And the Bible says the steel door opened by itself.
na lango la chuma likafunguka lenyewe. Haleluya, amen, amen.
Hallelujah. When you are under the leadership of the angels,
Ukiwa chini ya uongozi wa malaika,
there are certain doors that can open by themselves.
wakati mwingine malango mengine yanafunguka tu yenyewe.
You didn't hear me. I say when the angelic help comes on your way
Hukusikia hili? Wakati msaada wa malaika unakuja kwa njia yako
and you are being led by the angel,
na wewe unaongozwa na huyo malaika, kuna milango fulani, sio malango ya kawaida, ni malango ya chuma yatakayofunguka yenyewe.
there are certain doors, and not ordinary doors, iron doors that will open by themselves. You will not need any godfather.
Hauhitaji mwingine msaidizi.
You will just see them open by themselves.
Utaona tu malango yenyewe yanafunguka.
Praise be to God.
Amen.
And finally, when they got outside the prison on the street,
Na hatimaye walipokuwa wamefika kule nje sasa,
Peter realized that he was not sleeping.
Petero akagundua
He was not seeing a vision.
kwamba kumbe sio maono,
That what is happening is actually real.
kinachofanyika kumbe ni kweli.
That it is true he's out of prison.
Ni kweli ametoka nje ya gereza,
And that it is true he was being led by the angel.
na pia ni kweli alikuwa akiongozwa na malaika.
Praise the Lord.
Amen.
And this man continued up to the house of prayer.
Na akafululiza moja kwa moja hadi katika nyumba ya maombi.
Friend, when you are helped, go back to the house of prayer.
Mpendwa, ukisaidiwa rudi kwa ile nyumba ya maombi.
When you are released, go back to the house of prayer.
Watakapokuachilia nenda kwa nyumba ya maombi.
When God visits you, go back to the house of prayer.
Mungu akikutembelea rudi kwa nyumba ya maombi.
When my father gives you a testimony, remember to go back to the house of prayer.
Wakati Baba anakupa ufunuo, kumbuka kurudi.
Join the fellowship and give a testimony.
Bila shaka urudi katika ile maeneo.
He reached at the door where they were praying.
Petero sasa amefika pale katika lango la maombi.
And he knocked on the door.
Alipopiga mlango,
There was this small girl by the name Rhoda.
kuna msichana mdogo anaitwa Roda,
She came and looked at him.
akaja akachungulia
And she shut the door again.
na akafunga mlango tena.
And she went back and told them, Peter, the one we are praying about.
Akarudi akamwambia wenzake, Petero tuliyekuwa tukimwombea, Petero tuliyekuwa tukimwombea, Petero tuliyekusanyika kumwombea, Mungu ametenda, ametenda, ametenda.
Peter, the one we are praying about. Peter, the one we gathered here for. God has done it. He has done it. He has done it. He's right at the door.
Ako pale pale mlangoni.
The miracle has come.
Petero amekuja, aliyekuwa ametarajiwa amekuja.
The miracle has come. God has answered our prayer.
Mungu amejibu maombi yetu.
Praise be to God.
Amen.
Friend, if we can pray,
Wapendwa, kama tunaweza kuomba,
if we can agree,
kama tunaweza kukubaliana,
if we can launch to the deep,
kama tunaweza enda kilindini, nataka nikuhakikishie Mungu atakuja kwa njia yetu.
I want to assure you, God will come our way. The miracle will come our way.
Muujiza utakuja, itakufanyikia wewe, itakufanyikia wewe, itanifanyikia mimi, itafanyikia sisi.
It will happen for you. It will happen for you. It will happen for me. It will happen for us. There is a way.
Kuna njia, kuna njia fulani, kuna njia fulani, kuna njia fulani.
There is a way. I say there is a way. I say there is a way. If only we can gather.
Kama tunaweza kusanyika, kama tu tunaweza kuomba.
If only we can pray. Praise the Lord.
Amen.
There was a prison break.
There was a prison break.
Petero akatoka gerezani.
There was a prison break.
Kulikuwa na kutoka gerezani.
There was a prison break.
Kulikuwa na kuhepa kutoka kwenye gereza.
Kuvunja jela. There was a prison break.
Kulikuwa na kuvunjika kwa jela.
When the saints pray,
Wakati ambapo watakatifu wanaomba,
the prison is broken.
jela inafunguliwa.
When the saints gather and pray,
Watakatifu wanapokutana kuomba,
the prison is broken.
gereza linavunjika.
It doesn't matter how maximum it is.
Haijalishi ni ya kiwango gani, itavunjika ndugu yangu, itavunjika dada yangu, kama tu tunaweza kukusanyika, kama tu tunaweza kuomba,
It will break, my brother. It will break, my sister. If only we can gather. If only we can pray. It will break.
gereza litavunjika.
The angel will be sent
Malaika atatumwa
if we can gather and pray.
iwapo tu tutakusanyika na kuomba.
Help will be released from heaven whenever we gather and pray.
Msaada utaachiliwa kutoka mbinguni, mradi tu tukusanyike na kuomba.
God will listen to us.
Mungu atatusikia.
God hears prayers.
Mungu husikia maombi.
Praise be to the Lord.
Amen. Amen.
We read in Psalms chapter 2 verse 8 that if you ask me, I will make the nations your heritage.
Ukiniomba mimi nitafanya mataifa yawe urithi wako.
If we ask,
Iwapo tutaomba,
He will give us our heritage.
Mungu atatupa urithi.
He says the ends of the earth will be our possession.
Anasema kwamba mwisho wa ulimwengu utakuwa ni urithi wetu.
This verse is saying if we actually ask of him, he can give us.
Anasema kwamba sisi tukimwomba yeye ana uwezo wa kutupa.
It is our inheritance. He will give it to us.
Ni urithi wetu, hivyo basi sharti tupewe
All the possessions, whatever we want, he will give us to us.
chochote tunachohitaji. Yeye ni mwaminifu, atatupa.
Praise be to the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Today, chains are falling out of our lives.
Leo hii minyororo inavunjika kutoka katika maisha yetu.
Whatever that has been tying us,
Chochote ambacho kimekuwa kikitukamata tukinaanguka chenyewe, inatoka kwa maisha yetu, inatoka kwa jamii zetu.
it is falling out of our hands, out of our lives, out of our families. Today, angels are going to communicate to us.
Leo hii malaika wanaenda kuzungumza nasi,
They will show us the old way.
watatuonyesha njia ya zamani,
Mapito ya zamani. They will show us the old way.
watatuonyesha mapito ya zamani.
And they will say, here is the way.
Wanasema barabara ni hii, pitia hapa, pitia hapa.
Pass you here in. We are going to plug into the leadership of angels.
Tunaenda kuingia katika msaada na uongozi wa malaika,
And the iron gates are going to open by themselves.
na hata yale malango ya chuma yatafunguka yenyewe.
The miracle will stand at the door.
Miujiza itasimama mlangoni.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Ha?
Every time you pray,
Kwamba wakati wote unapoomba, omba kutumia neno la Mungu.
pray the word of God. Quote the scripture.
Nukuu neno la Mungu.
This has gone around our lives.
Mauti haya yamepita hapa na pale maishani mwetu.
Pray the scripture.
Omba kulingana na maandiko.
What does the word say?
Je, maandiko yanasema nini?
We shall live, but we shall not die.
Tutaishi bali hatutakufa.
To give a testimony of what God is doing.
Tukinena makuu, ushuhuda wa yale ambayo Bwana ametutendea.
Praise the Lord.
Amen.
I also taught here and said we use the voice of God as a weapon.
Nilisema kwamba sauti ya Mungu pia ni silaha.
We use the blood of Jesus as a weapon.
Silaha ya pili ni damu ya Yesu.
You remember in Exodus when the angel of the enemy came to liberate the children of Israel.
Katika Kutoka, wakati yule malaika wa mauti alikuja kuokoa wana wa Israeli,
The Bible says there was blood that was put on the lintel, on the doorposts.
tunaambiwa kwamba ipo damu ambayo ilikuwa imepakwa pale kwenye lindo.
And when the angel saw the blood, he passed over that family.
Malaika alipoona ile damu aliruka.
You use the blood of Jesus.
Unatumia damu ya Yesu,
Blood that speaketh good things than the blood of Abel.
damu ambayo inanena jambo jema kushinda damu ya Abeli.
We also use the name of Jesus.
Ya tatu, natumia jina la Yesu.
I want to hear people say, in the name of Jesus, I get hold of you, spirit of death, the spirit of untimely death.
Ninakusikia watu wakisema kwa jina la Yesu, ninakukamata wewe roho wa mauti, wewe mauti ya mapema, ninakukamata.
I bind you. We use the name of Jesus.
Tunatumia jina la Yesu.
We use praise, sifa.
Tunatumia sifa.
We use the east wind.
Tunatumia upepo wa mashariki.
I remember teaching here that it is the east wind that separated the Red Sea for the children of Israel to pass on the dry land inside the water.
Ipo siku Baba umetukumbusha na kutufundisha hapa kwamba ulikuwa upepo wa mashariki ambao uliweza kutawanya ile bahari ya Shamu ili wana wa Israeli wapite katika njia kavu.
I also said it was the east wind that hit the vessel of Jonah almost to kill them on board.
Na pia huo upepo wa mashariki ndio uliopiga.
We also use the east wind to hit the enemy.
Pia tunatumia huu upepo wa mashariki kuweza kumpiga adui.
Praise the Lord.
Amen.
We use prophecy, declarations.
Tunatumia matamshi ama matangazo ya kiunabii.
We use the arm of the Lord.
Tunatumia pia
We use the word of testimony.
neno shuhuda.
We use the fire of God.
Tunatumia pia moto wa Mungu.
By fire, by thunder.
Nguvu na kwa moto.
I know you know that very much. By fire, by thunder.
Kwa moto na pia kwa radi.
We also use natural weapons.
Na pia tunatumia silaha za ulimwengu.
We send earthquake to the den of the enemy.
Tunasema kwamba bila shaka wewe radi,
We send lightning to the den of the enemy.
tunatuma radi katika pindo la mwovu.
We send hailstones to the den of the enemy.
Tunatuma pia mvua ya gharika katika maisha.
We even quote scriptures
Na pia tunanukuu vifungu fulani
that can shame the enemy.
ambazo zinaweza kumpiga yule adui.
Kumtia aibu adui.
Oh, tuwashem, kumwaibisha shetani.
Praise be to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So I will ask all of us to stand as we prepare to pray.
Naomba sote tusimame tukijitayarisha kuomba.
Just be upstanding.
Naomba tusimame.
Be upstanding
Naomba sote tusimame.
and find space.
Tafuta nafasi yako.
We want to do a spiritual warfare.
Tunataka tufanye vita vya kiroho.
Tafuta nafasi. Look for space.
Look. Yes, Lord. Tafuta nafasi.
Some of us, we are going to use our hands.
Wengine wetu tunataka kutumia mikono yetu.
You spirit of death,
Wewe roho wa mauti,
I get hold of you.
ninakushika,
I bind you by the ropes of the Holy Spirit.
ninakukamata kwa mikanda ya Roho Mtakatifu,
I put you under my feet.
ninakuweka chini ya miguu yangu, ninakukanyaga.
I step on you. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I want you to thank God for your word, for this word. Just raise your hand up.
Nataka uinue tu mikono ushukuru Mungu kwa neno hili.
Ambia Mungu asante kwa hili neno.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ambia Mungu asante kwa hili neno.
Lord, I thank you for this word.
Shukuru Mungu mahali ulipo.
Yes, Lord, thank you for what you've done to us, Lord.
Mungu amenena pamoja nasi kwamba leo hii tunapigana vita vya kiroho.
Thank you. Lazoka Katalaba. We are fighting a spiritual warfare.
Ambia Mungu asante kwa ufunuo.
Thank you, Lord, for the revelation.
Ambia Mungu asante kwa neno lako.
Thank you, Lord, for the revelation of your word.
Ambia Mungu tunakushukuru kwa sababu umenena nasi.
Thank you, Lord. We thank you for the sake of you speaking to us.
Kubaliana na neno lake.
Lord, we agree with your word. We agree.
Kubaliana na neno lake.
I agree with your word, Lord.
Kubaliana na neno lake kwamba leo hii
I agree with your word, Lord, that today,
kile kilichomuua Yakobo hakitakuua na wewe.
whatever killed Jacob could not kill me.
Aibu iliyopata kanisa haitakupata na wewe.
Whatever killed James will not be my portion. The misconception that found the church shall not consume me.
Fungua kinywa chako na uombe maombi ambayo umesikia leo. That death will not locate your physical address.
By Father and my God, in the name of Jesus, mauti hayatapata maisha yangu katika jina la Yesu, katika jina
Mauti haitapata boma lako, haitapata makazi yako, haitapata jamii yako, haitakupata wewe.
Zokata la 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 Rikales kaida skatalaba lezo katala bosketereba rikalos katara boskata mazo kateleboskata rikalos katara boskata tuyaraba mazekatalaba rikalos kataraba rikales ketelebe zakatola karaba.
Hakuna wa kwenu mutamuzika kabla siku zake. Hakuna wa kwenu ataaibika. Hakuna wa kwenu atakufa kifo cha aibu. Hii mambo haitaendelea, sio kwa watoto wangu, sio kwa jamii yangu, sio kwa hili kanisa. Leo tunakataa, leo hii tunakataa, tunampinga adui, adui wa mauti ya mapema, adui wa kufurahia vifo vya watoto wetu, adui wa kutunyemelea.
Yes, alabos kataraba mazokata maseleleleleleba rekalabosekata rekelelelele rekeleleboskata mazokataba.
Tumemtambua, tumemjua, tumemuona, na leo tunamteka nyara. Kama kanisa tunakataa, na Enough is enough. Enough is enough. Enough is enough. Herode, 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 hautashika Petro. Hatutaua Petro vile ulimuua Yakobo. Hapana, hapana. Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Whatever killed James shall not kill my family.
Tumekataa. Leo hii tumekataa.
In the name of Jesus, my Father, my Lord, take away the sword.
Leo hii tumekataa. Leo hii tumekataa. Leo hii tumekataa. Leo hii tumekataa.
Cancel Jehovah.
Leo hii tumekataa.
Rekalaska, Rekayadada, Mazokata, Resketeriaba, Rokalaboskata, Maze, Rekalozata, Mezokataralaba, Rekalaboskata, Rekalabaskataraba, Maskaraboskata, Rezokatoniana, Rekaloskataraba.
Leo hii tumekataa. Hatutakufa kama Yakobo. Hatutakufa kama Yakobo. Hatutakufa kama Yakobo. Watakatifu wa Mungu hawatakatwa, hawatachinjwa, hawatakufa kifo cha mapema. Hapana, hapana. Hapana, hapana.
Yes, Ayaraba.
Tumekataa. Tumekataa.
Yes, Ayaraba.
Sisi tumekataa.
Yes, Ayaraba.
Haiwezekani tena. Haiwezekani tena.
Reketeleskara, Rekayadaboskata, Mazokatalabo, Rekayadaboskata, Resketelianabo, Ralozakata, Maskereboskatala, Masketelianaba, Mazokatalabo, Esketiaraboza, Rakalozakata, Mazikolaskora, Rekalazakayaba.
Hii haiendelei tena. Baba, tumekataa. Leo tumekataa. Shetani utusikie kwa moto wa Roho Mtakatifu. Shetani utusikie kwa upanga wa Yesu. Tunakukanyaga, tunakukata, tunakufunga, tunakuangamiza.
Hey, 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 hey.
Nami nitatupa uchafu, uchukizo, uchukizao juu yako. Tunatupa uchafu na machukizo juu ya roho ya kifo, kukufanya uwe mchafu, kuifunika. Nami nitakufanyia kuwa kitu cha kutazamwa kwa dharau. Tunataka kifo kidharauliwe, kifo kikataliwe.
Oh yes. Yes.
Ripoti ya kifo isiwe ndio good news katika maisha yetu.
Oh yes.
Tunataka kufunua kifo na kusema haistahili, haipendezi, hatuitaki. Hiyo aibu ya mauti ambayo Herode alikusudia kwa Yakobo na kwa Petro, tunaikataa,
Yes, Lord.
tunaidharau,
Oh yes.
tunasema hapana, hapana.
Yes, Lord.
Kataa.
Mazakaya dadabo zakaraba.
Mtu wa Mungu, kataa.
Oh Baba, kilichomuua Yakobo hakikumuua Petero.